Mimi ilikuwa majira kama ya asubuhi saa 4, nikawa nimechukua vifaa vyangu vya uvuvi, nikawa nimeenda kuvua. Bahati mbaya sikujua yule viboko yuko maeneo gani, akawa amenivamia, kapiga mtumbu, nikazama maji, kaning'ata na meno. Baada ya kuning'ata, palikuwepo na jamaa karibu pale, ndugu zangu akawa amekuja, wakanichukua, wakanipakia kwenye mtumbu mwingine, wakawa wamenivusha mpaka Forodhani hapa. Muda mrefu bila huduma, mguu ukawa umeharibika, haikuwa na sababu yoyote, basi ikabidi wakate mguu. Ni changamoto kwa kweli, sababu wamekuwa ni wakorofi, wanapoona mtu anamkimbiza, unaona, na hali ya kuwa wengine humu ndio tunatafutia nini maisha. Sasa tungeiomba labda serikali, mfano kama hivi tayari vitu kama hivi mnatuletea, vinaweza vikasababisha tayari wale wanyama wakasogea mbali. Nishukuru serikali kutuletea kizimba hicho, sababu kuna wamama, kuna watoto. Wamama wanapokuja kufua nguo zao hapo, basi watafua kwa usalama. Watoto wakiwa wanaogelea maji, basi wataogelea vizuri kwa usalama zaidi, bila hata bughudha yoyote ya kukimbizwa na wanyama au kung'atwa na wanyama kama hao.
Muda wa maji yakikauka ndio tunakuja kuchota wapi? Ziwani. Kwa hiyo tukija kuchota ziwani ndio tunapata changamoto ya mamba, viboko.
Na naiomba serikali ituweze kutufanyia mpango au njia mbadala kutupatia maji, aidha mabomba ya maji au kutuchimbia visima virefu kwa ajili ya kupata maji ili tuepukane na kuja huku Forodhani kwa ajili ya kuchota maji. Hiyo itatusaidia kutupunguzia vifo vya kushikwa na wanyama wakali wa baharini.
Kwa hiyo tunafuata maji huku mtoni, na changamoto ya huku mtoni tena kuna hivyo vitu vinatusumbua mamba. Tumelipokea kwa amani na tunashukuru sana serikali kutufanyia hiki, na tunaomba iendelee na isitutupe, yani izidi kutupa maendeleo zaidi ya haya imetuonesha leo. Na tunaomba serikali ituwezeshe kabisa tutokane na hili jaribu tulilonalo hapa kijijini kwetu.
Alekisi alikuwa akienda kunywesha mbuzi, ndio akakuta kiboko limebana karibu ya mahindi pale, ndio likaanza kumkimbiza. Sasa tulikuwa karibu naye, alivyokimbia na mimi nikakimbia, ndio likampiga kifuti, akaanguka chini, akaanza kulia, na mimi nikaanza kupiga kelele hapo, naita watu, ndio watu wakakusanyika, wakawa wanapiga kelele, kiboko ndo akarudi kuingia kwenye maji.
Boko mamba siku moja imepiga mtoto wa mwenyekiti hapo kabeba. Kwa toka hapo watu tukaanza kuwa waoga, yaani majini hatuingii tena, sehemu ya kuogelea hamna. Mtu kuja tu kuchukua maji anaokopa. Hiki kizimba kwetu sisi hiki kwa sababu wametujengea hapo hapo, kuna uhuru wameotupa mkubwa sana tena tumepata hapo, tunaogelea vizuri, tunachota maji vizuri wenyewe hapa hamna kinachowezekanika tena. Mamba kwa sababu mamba hana uwezo wa kuingia humu, boko hana uwezo wa kuingia humu.
Changamoto nyingi kwa sababu 90% ya maji tunayategemea kwa niaba ya kuchota na huduma zingine, lakini nafikiri tulichukua tahadhari na tukapata wakati mgumu kwa sababu tulipowazuia watu kila mmoja alisema maneno yake, lakini nafikiri mwisho wa siku walituelewa kwamba tulikuwa tunamaanisha kitu gani, na tayari toka hapo wote wakatii sheria. Tunashukuru serikali kwa kutuwekea hiki kizimba kwa sababu tumekuwa tunapata changamoto ya wanyama wakali na tumepoteza ndugu zetu, lakini nafikiri kwa kupitia hili swala la hiki kizimba tunashukuru sana serikali, nafikiri itakuwa tumepunguza hivyo vifo pamoja na majeruhi.
Tumekuwa na migongano kati ya binadamu na wanyamapori hususan katika wilaya 91 hapa nchini, lakini tuna wilaya 18 ambazo zimeathirika zaidi. Na kwa kuliona hilo, Wizara ya Maliasili na Utalii imetenga fedha kwa ajili ya kusaidia jamii zilizo karibu au zinazoathirika na hii migongano. Na katika kufanya hilo, imeanza kutekeleza hilo jukumu kwa kuelekeza Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania kujenga vizimba kama hiki mnachokiona hapa nyuma kwa ajili ya kuzuia hizo changamoto au kupunguza hizo changamoto kati ya mamba na binadamu. Kwa wilaya ya Uvinza, kijiji cha Ilolangulu na hapa Chagu tumejenga kizimba kama hiki ambacho kitawasaidia wananchi kwa ajili ya kuteka maji, kufua pamoja na kuoga. Hii itatuondolea changamoto Kwa watoto pamoja na akina mama ambao tumeona kwa asilimia kubwa ndio waathirika wa hili janga, ambapo asilimia kama 46 yao hufa katika matukio haya ya mamba na viboko. Ingawa kuna pia wavuvi huwa wanaathirika pia wanapokuwa katika majukumu yao, na wao taasisi kwa kuliona hilo limetoa, huwa tunatoa elimu tunapofika katika vijiji, naye tunatoa elimu. Katika hiki kijiji tumeelimisha kama watu 48, na kijiji cha Ilalangulu tumeelimisha kama wananchi 150 katika mkutano wa hadhara. Kwa hiyo tunaamini kwa jinsi wizara inavyojitoa, basi tunaweza kulinda afya na usalama wa binadamu, huku tukiendelea kuwaacha wanyama na binadamu wakiishi kwa pamoja. Na pale migongano inapozidi, labda wanyama wametoka porini wamekuja huku kama viboko, basi jukumu la wahusika nao wataendelea jinsi ya kuwafanya au kuwarudisha au kuwaondoa katika hayo maeneo. Matumizi ya vizimba ni kwa wananchi wanapoingia kwa ajili ya shughuli zao, wanaingia humu ndani, na wakiingia humu ndani watachota maji wakiwa salama, kwa kuwa umeona huu uzio umejengwa ukiwa ndani ya maji na mpaka nchi kavu. Kwa hiyo hakuna mwananchi ambaye ataathirika wakati yuko katika hili eneo. Na hiki kizimba kitakulinda tu ukiwa unakitumia hapa ndani na sio nje ya hili eneo. Kwa sasa hivi tunakwenda katika zile wilaya ambazo zimeathirika zaidi. Na mfano wilaya ya Uvinza mwaka huu 2025 watu watano tayari wameshaliwa na mamba. Achana na walioathirika kwa kugongwa na viboko na watu walioathirika na tembo. Watu watano wamekufa kuanzia Januari mpaka hii March. Watu watano, unaweza ukapiga mahesabu ni watu kiasi gani wanaathirika na hii. Na tukiongelea hizi pwani za maziwa, Uvinza ina maeneo mengi. Tuna ziwa Nyamagoma, tuna ziwa Sagala, lakini tuna vyanzo vya mito vinavyoenda katika haya maziwa, lakini pili tuna ziwa Tanganyika. Kwa hiyo kuanzia vijiji vya Kalia, Sibwesa, ukija huko Katumbi, Helembe, wale wote bado ni waathirika na wote wanahesabika ndani ya wilaya ya Uvinza. Kwa hiyo wilaya kama hizi zinahitajika zisaidiwe, kwa kuwa hao wanyama pia hata jinsi ya kuwaondoa unaona inavyokuwa ngumu. Pembeni hapo tunaona tuna hifadhi ya Muyowosi na Kigosi Moyowosi, lakini huku upande wa pili ni wananchi. Kwa hiyo mamba kule wanalindwa na huku wanaathiri binadamu. Kwa kuendeleza huo mwingiliano kati ya binadamu na wanyama uwepo katika kiwango ambacho hakina athari kwa mmoja, ndio maana wizara ikaja na hili wazo la kujenga vizimba ili kwamba watu waishi pamoja, mamba wasile watu, lakini wakawa wanaendelea tu na wale watakao kuwa wakubwa wamepea watavunwa na kuondolewa katika haya maeneo. Mpango wa serikali ni kuwapunguza kwenda katika kiwango ambacho ni endelevu. Kiwango ambacho ni endelevu ni kile kiwango ambacho hakitakuwa na madhara kwa wananchi, lakini pia kule hifadhini kusiondoke kabisa tukawaondoa wakatoweka. Tunatengeneza hiyo tunaita coexistence, wanaishi pamoja lakini bila kuathiriana. Hao wanyama waliokuwa huku wataendelea kuwindwa pindi watakapopatiwa vibali na hatua sahihi zikifuatwa, watapatiwa vibali vyao na taasisi husika au mamlaka husika zitafanya hilo jukumu. Sisi kama TAWIRI tunaendelea kusimamia kuondoa migongano iliyopo kati ya binadamu kwa kupunguza, kwa kujenga vizimba, kuweka kola, kuondoa simba na majukumu. Unaona kama hapa tulipo tunatumia kwa pamoja, tunatumia hii rasilimali kwa pamoja. Rasilimali ya mto ziwa Nyamagoma, upande mwingine ni Muyowosi, na ukija upande wa huku ni kijiji. Kwa hiyo wote tunatumia hizo rasilimali, huwezi ukamtenga huyu na ni wa huku, huyu ni wa huku, hakuna mipaka. Lakini hata pale ambapo wanyama watakuwa wameonekana, wanyamapori wako ndani ya eneo la mji kabisa, bado Wizara ya Maliasili itahusika katika kuondoa na kutatua hiyo migongano. Mfano kwa Kigoma, mamba wako ndani ya mji Luiche. Kono mto Luiche Unafanyaje? Hakuna hifadhi karibu, lakini wale mamba wanapita na mto, wanatembea, na ni jukumu la kwetu kuwapunguza, aidha kuwaondosha kwa kuwahamisha, kuwapunguza kwa kuwawinda, au kwa kujenga vizimba kama hivi na kuwasaidia wananchi. Na hivi ni vya mfano tu, tunavijenga kwa mfano, na tunatoa wito au rai kwa taasisi mbalimbali, vikundi mbalimbali au wafadhili mbalimbali, wanapokuwa na uwezo basi wasaidie hizo jamii zilizopo kwa kuwajengea vizimba kama hivi na kuzisaidia hizo jamii kuepukana na changamoto za athari ya mamba na viboko. Tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi. Moja ni kuwaelimisha wananchi sasa ukulima huu wa nchi kavu wa karibu na pembezoni mwa mito, kulima yale mazao ambayo ni vivutio kwa hawa viboko wasije katika yale maeneo. Tunawaambia, tunawashawishi wananchi walime mazao mbadala ambayo sio kivutio kwa viboko. Lakini pili, tunawasisitiza wananchi kuacha hii tabia ya kwenda kulinda mashamba kwa kuja usiku kwenda kumfukuza kiboko kwenye mashamba, kwa sababu ni hatari kwa maisha yao. La tatu ni kwamba mamlaka husika, mwenyekiti na mtendaji wake wanapokuwa wanatoa taarifa, mamlaka husika kutoka katika halmashauri huwa zinawasiliana na mamlaka husika ndani ya wizara na wanakuja kuwaondosha wale wanyama ambao ni hatari. Tulitoa ushauri kwa wavuvi kuweza kutumia mitumbwi na kufanya uvuvi ambao ni salama kwa kutumia nyenzo zilizo bora na mitumbwi iliyo bora kuepuka athari ya viboko na mamba ndani ya ziwa Nyamagoma. Wananchi wa wilaya ya Uvinza, sasa katika kijiji cha Chagu na Ilalangulu, tunaendelea kuwahimiza matumizi sahihi ya vizimba yatawaweka wawe salama, na kwa usalama wao tunaendelea kuwahimiza basi waendelee kuvitumia hivi vizimba, waachane na hayo mambo maeneo ya pembeni na kwenda hapa katika kizimba kwa ajili ya kuoga. Kwa sasa maji yanapatikana sehemu nyingi, lakini kipindi cha kiangazi maji yanakuwa yanapatikana ziwani tu, na watu wengine wanachukua shortcut, wanaweza wakaenda kuogelea katika maeneo ambayo ni jirani na kwao na hivyo kujihatarishia maisha yao. Kwa matumizi sahihi ya vizimba yatawaweka wawe salama na wakati wanaendelea na shughuli zao mbalimbali. Ni hayo.